Mtazamaji, Ezekiel Kyama Nzioki maarufu kama Mr Speaker Sir ameshtakiwa kwa kuingia majengo ya bunge kinyume cha sheria na uharibifu wa mali vikiwemo vifaa katika vilivyo eneo ya sanamu na rais wa kwanza wa Kenya hayati Jomo Kenyatta. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Caroline Nyagothie aliambia kuwa Kyama alifanikiwa kuingia kwenye eneo ambalo halijaruhusiwa pasi na idhini Juni 25 mwaka 2024 baada ya kuharibu sehemu ya ufa unaozingira bunge. Kyama hata hivyo alikana mashtaka yote huku akipitia wakili wake Babu Owino na Gordon Ogado akiomba kupewa bondi ya chini, akisema angali mwanafunzi wa mwaka wa nne katika chuo kikuu cha Kenyatta na kuwa hawezi kumudu dhamana ya juu. Amewachiliwa na bondi ya shilingi 100,000 na wadhamini wawili wa kumsimamia.
1 1 A read with section 31(2) of the Parliamentary Powers and Privileges Act, Chapter 6 of Laws of Kenya. The particulars of that offense are that on 25th of June 2024 at Parliament Buildings within Nairobi County, you are accessed the precincts of Parliament without lawful authority and in contravention of Section 5 of the Parliamentary Powers and Privilege Act, Laws of Kenya. 2.
That should the accused person be granted reasonable bond terms, they will ensure his attendance before the court, which is the primary consideration before this court. Having appreciated all the circumstances of the case and also the nature of the offenses which are facing the accused person, which I might still insist are misdemeanor, I do believe the accused person is deserving of reasonable bond terms, and I hereby direct as follows. The accused person is hereby granted a personal bond of Kenya shillings 100,000. He will also avail one surety to give a personal recognizance of a similar amount.
Parliament is a public place built by public resources, funds, money from the taxpayers, and any citizen, even now, if any citizen wants to go and have lunch in Parliament, you are free to go and have lunch. So do not tell us that people cannot access public places that they built using their own monies.
Ay, hapo awali Babu Owino mbunge alisema kwamba hakumuona kwenye majengo ya bunge na alitoka akiwa mwisho. Daiga Ben anasema.